Ukitaka kulea vifaranga wenye afya, unapaswa kuzingatia mambo kadhaa. Katika somo hili la leo, nitazungumzia jinsi ya kulea vifaranga wenye afya kwa jamii ya kienyeji, lakini pia kwa wale wafugaji wakubwa nitatoa point kidogo. Kwanza, kwa vifaranga wa kienyeji, ili waweze kuwa na afya njema na wakue haraka, mfugaji anapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuku wa kienyeji ana mazoea au amezoea kujitafutia chakula. Kwa hiyo kama amezoea kujitafutia chakula ili ashibe, yeye anavyofahamu ni mpaka atafute chakula chake mwenyewe ili ashibe. Lakini kama unalea vifaranga jamii ya kienyeji na wametotolewa na mama zao, ili wakue kwa haraka, unapaswa kumwachia mama yake atembee na vifaranga wake, lakini hakikisha usalama kwa mazingira ya nje kwamba hakuna wadudu au wanyama waharibifu wanaoweza kunyakua hao vifaranga ama maadui wowote ambao wanaweza wakawadhuru. Lakini baada ya kumwacha atembee nao, andaa chakula cha ziada ambacho utakuwa unampatia huyo kuku pamoja na vifaranga vyake, na anakula na maji. Asubuhi na mapema unampatia chakula hicho na maji, anakula na vifaranga vyake, anashiba. Baadaye unamwacha anaenda kuzurura na vifaranga, lakini hakikisha ya kwamba eneo lako lina usalama dhidi ya maadui ambao wanaweza wakadhuru vifaranga hao. Mara baada ya kumwachia, unatakiwa uzingatie chanjo. Siku ya 7 unawachanja na siku ya 21 unawachanja chanjo ya kideri au Newcastle. Baada ya hapo unaweza ukawa unawaandalia vitamini za asili ambazo zitawakinga na magonjwa mengine. Kumbuka kuku hawa wa kienyeji ukiwafuga kwa njia ya kienyeji hawaugui sana mara kwa mara, kwa sababu magonjwa asilimia zaidi ya 80 yanatokana na uchafu ama kudonoa kinyesi chao, na kinyesi chao ndicho kimebeba bakteria wengi na wadudu ambao wanasababisha hayo magonjwa. Kwa kuwa wanafanya mfumo wa kutembea nje, si rahisi kudonoa kinyesi chao, ndio maana wanakuwa hawaugui magonjwa mengi ya kuhara, hata haya mafua. Kwa hiyo zingatia ya kwamba unapokuwa unawalea hao vifaranga, unapokuwa unawawekea chakula hicho cha ziada cha asubuhi, zingatia kwamba chakula unakiweka kwenye chombo kisafi ambacho hakina uchafu wowote, na maji unaweka kwenye chombo kisafi ambacho hakina uchafu wowote ambao unaweza kusababisha ukuaji wa bakteria pamoja na wadudu wengine wanaweza kusababisha magonjwa. Mara baada ya hapo unamwachia anatembea na vifaranga, lakini mtegeshee maji sehemu ambapo atakuwa anazurura, baadaye anakuja anakunywa hayo maji. Kumbuka chakula chao utawatengenezea chakula chenye virutubisho vyote, ili wanapokuwa wakiamka asubuhi wanaanza na hicho chakula, na baadaye jioni wakitaka kuingia unawawekea hicho chakula wanakula. Utaona matokeo kwamba vifaranga wako wanakuwa kwa haraka sana kuliko kawaida, na baadaye utapata matokeo mazuri. Faida ya kuzurura nje, wanatafuta wadudu ambao wana protini nyingi ambayo sio rahisi wewe kuwapatia hiyo protini, pamoja na vitamini ambayo inaweza kupatikana kutokana na majani, kula majani pamoja na wadudu wengine. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuku hawa kuwalea kienyeji.